Bishop, tafadhali karibu na Mungu akubariki.
Bishop, you're welcome and God bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ni wakati mwingine ambao natoa shukrani tena mbele ya Bwana.
It's another moment I give thanks before God.
Jana nilikuwa naongea kuhusu mauti ya corona.
Yesterday she was speaking about the death of COVID.
Leo niko na maneno matatu tu.
Today she have only 3 words.
Maana sina mengine la kusema, maana Bwana ametenda mengi sana.
She don't have many because God have done a lot.
Ukiniona hapa, nimemaliza miaka nyingi sana Europe.
If you see her before us, she have living in Europe for many years.
Mimi na watoto wangu na wajukuu sisi wote ni Wajerumani.
Her husband and the children and German and the grandchildren, they're all German people,
Mpe Yesu makofi.
Lakini kulikuwa hakuna kitu inaonyesha.
nationality. But there was no sign.
Unaona hii nywele?
You see her hair.
Pigia Bishop makofi.
Clap for Jesus.
Maana nilisema nimevuka Jordan.
Because she said, I've crossed the river of Jordan.
Nimevuka Jordan.
I've crossed the river of Jordan.
Leo hakuna mambo ya umaskini.
Today there is no curse.
Leo naongea kuhusu mwili.
Today she's going to speak about body.
Pesa yangu ilikuwa inaenda kama maji.
Her money was just flying like water.
Nanunua vitu ovyo ovyo.
She was buying necessary things.
Mpaka siku moja mtumishi wa Mungu akaongea hapa kuhusu pepo ya msukule.
Until one day, the man of God spoke here about the evil spirits.
Nikaanguka tena kwangu nyumbani.
She fell down back in her home.
Nikaangalia, sinunui vitu tena.
She was watching. I don't buy things more.
Mpe Yesu makofi.
Her husband asked her.
Amen. Paka tunashangaa na bwanangu.
Wonder with her husband.
Saa ingine tunatembea, tunaweza kuchukua mwendo, tunaenda round.
Most times they work together. They can take us, they can run some errands.
Anasema hakika tumerudi, hukununua hata moja.
He said, surely we are back. We did not buy anything.
Natukuza jina la Bwana kupitia mtumishi wake Bishop Elibariki.
She glorified the name.
Amenifanya nikawa mtu na akanifanya nikawa mwanamke mwema.
He's a true man of God. And they made me to be a good woman.
Hiyo mwaka yote nimewacha Kenya nikaenda Ujerumani, sijawahi kukata nywele.
All that year, she didn't have hair.
Lakini all of a sudden nywele yangu ikakatika.
But immediately her hair, she never cut her hair, but immediately her hair cut up.
Niliota usiku tu nakatwa nywele,
She dreamed that someone is cutting her hair.
ikaenda.
And that's how it left.
Wakati mtumishi wa Mungu amehubiri, akatamka neno kwenye maisha yangu.
When the man of God was preaching, he spoke a word on my life.
Hey, niangalie.
Now see at her.
Nioneni jamani, haleluya.
Look at her.
Hakuna kipara
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi wewe.
tena.
She has hair.
Hakuna kipara tena.
She have hair.
Hakuna kipara tena.
She have hair.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Alikuwa hana nywele, ziliisha.
The hair was out of her hair.
Akawa anavaa zile ambazo mnajua tena wamama huko mnaweza ukatafuta zingine zikakusaidia.
She was wearing wigs.
Na sio rahisi.
Lakini tulipokuwa tunaomba hapa, yeye anafuatilia huko Ujerumani na mume wake, nywele zikaota.
Amen. Haleluya. Amen.
Amen. When she was following the word of God back in German, immediately the hair grew up.
Kama unaona ni story, Mama Bishop yuko pale.
If you see it's a story, Mama Bishop is there.
Nimemtembesha.
She took her around.
Namwambia kabati ya kwanza, kabati ya pili, kabati ya tatu, kabati ya nne, nywele.
He says this is the first, this is the second wardrobe. This is a third wardrobe. This is a first wardrobe. Hair.
Lakini siku leo nimepumzika.
But today, I have rest.
Nimepumzika.
I have rest.
Nimepumzika.
I have rest.
Yesu makofi wewe.
Nimepumzika.
I have rest.
Navuka Jordan katika jina la Yesu.
I have rest. In Jesus' name.
Shangilia Bwana.
Clap for Jesus.
Twende tu.
Let's keep on.
Dakika 5 baba.
5 minutes,
Baba, haya.
Alaji.
Bishop.
Mimi niko huku.
They went down.
Mwaka 35.
When she was 35.
Lazima nimeze dawa ndio nilale.
For 35 years, I've been taking pills to sleep.
Hata najikuna.
She gonna itchy herself.
Hata najikuna.
She was rubbing herself.
Kusikiza sauti ya mtumishi wa Mungu.
To listen to the voice of man of God.
Mama moja akajitokezea hapa Vuka Jordan.
One woman was testifying here in Vuka Jordan.
Akasema nimeponywa na alaji na simezi dawa tena.
She said, I have been healed. I was taking medicine and long.
Nami nikashika.
And she hold that word.
Nami nikashika.
She received that word.
Nika connect.
She connects herself.
Nikasema leo ni mimi.
She said, today is me.
Naenda kuchukua zile dawa.
I'm going to take those medicine and put in dustbin.
Nikatupa kwa dustbin. Sijakunywa dawa.
She didn't take medicine.
Alaji ameenda.
And then she slept well.
Yesu makofi wewe.
Katika jina la Yesu. Shangilia Yesu.
Shout for Jesus.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah. Mimi nilikuwa naletewa gold kwa nyumba.
Hallelujah. She
Roho za umaskini mnasema.
Gold, dhahabu.
received gold in her house.
Naletewa.
The people bring.
Kwa sababu
Na ana duka la dhahabu.
kama sikupita pale, watu wanakasirika.
Because if she don't pass there, people are suffering.
Huyu mwanaume ni mbaya sana.
This man is very bad.
Mwanaume maskini amekuja kwa maisha huyu mwanamke.
A poor man. I have come to destroy the life of this woman.
Leo hanunui.
Today she's not buying anything.
Bishop leo hanunui.
Bishop is not buying anything.
Wanapiga simu, naangalia hivi, nikishika nasema sitaji.
They call her and they check. When she go, say, I don't buy. I don't need it.
Sitaji. Roho za umaskini ametoka.
The spirit of poverty have gone.
Roho za umaskini imeenda.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata wewe uliye hapa, siku ya leo sio siku ya kawaida.
Today is not a normal day.
Utasimama hapa, utatoa ushuhuda kwa sababu Baba ameteuliwa kutoa wale walishindwa.
She stand here. You're going to testimony. Because Father have been set apart to the ones I couldn't do it.
Mimi nilishindwa. Niliweka wokovu chini, nikaweka utumishi chini, nikapokea Yesu tena kwa sababu ya sauti yake.
He put serving God down and told Jesus again. Because of his voice.
Na leo napaa, naenda na watoto wangu.
Today, again, I'm going with my children.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you.
Ni hii last. Mimi ni mama ya watoto watatu
She's a mother of 3 children
na wajukuu watano.
and the 5 grandchildren.
Na Bwana apewe sifa.
And God be blessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini anointing ya Vuka Jordan imenifanya nikawa msichana sana.
But then the anointing of Jordan have made her a young lady.
Amen. Hallelujah. Bwana wabariki.
Amen.
Amen baba. Ubarikiwe sana baba.
Be blessed so much, Bishop.
Nimenyenyekea.
Vigelegele.
Clap for Jesus.
Yeah. Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Anayoyasema Bishop Milly ni kweli.
What she testifies all true.
Yeye na mume wake na watoto wake wote ni Wajerumani.
Her husband and children, they're all Germans.
Na kama alivyosema mwenyewe mama, ameshuhudia makabati 1, 2, 3, sijui mangapi yamejaa manywele ya bandia.
Has she testified that Mama Bishop saw the four wardrobe filled by four hairs, wigs.
Lakini kwa kuliamini neno la Mungu lililotoka kwa Mungu, Mungu akaotesha nywele zake.
By believing the word of God that come from him, God have made her hair grow back.
Kama anavyosema, akaamua kuokoka upya.
As she says, she started surrender again to God.
Kumbuka huyu ni askofu na makanisa.
Remember, she's bishop. She have big churches.
Unanielewa tunasema?
You understand this point?
Na amefanikiwa. Mimi nimeona nilipoenda mara ya kwanza, nimeona duka lake la dhahabu, dhahabu.
And she's truly blessed because when the man of God visits German, she saw her shop that sell gold.
Na nikashangaa sana, Mwafrika huyu amefanikiwaje?
And then Bishop was very surprised. It's an African lady that is very blessed.
Na ni tajiri wa ajabu sana.
And then she's very an amazing, blessed.
Ana magari sijui 20 na ngapi.
She has more than 20 cars.
Mabasi,
Bus, cars, homes and houses.
manyumba ya ghorofa. Lakini ni mnyenyekevu sana.
But she's very humble.
Nataka niseme tu,
I want to tell you,
ni tajiri wa ajabu.
she's a very amazing, rich woman.
Lakini haangalii utajiri.
But she's not focusing on that wealthy.
Adui alimharibu.
The enemy destroyed her.
Alikuwa akiingia dukani,
When she goes to a shop,
wateja wote wanafukuzwa.
all these customers will be asked to go out.
Yeye anakusanya kila kitu.
And her, she takes everything.
Gari na bebe inampelekea nyumbani.
And the car going to carry the things to home.
Akiingia duka lingine kesho anakusanya kila kitu.
When she goes to another shop in the following day, she's going to take everything.
Sijui kama umeelewa.
I don't know if you understand this.
Na nikashangaa
And the bishop was amazed.
kuja kusikiliza mafundisho.
And when she listened to the word of God,
Leo wanatembea madukani, hakusanyi hivyo vitu, na wanamshangaa kwa nini haendi kukusanya.
today she going to walk all those shops. She's not taking anything, and they are wondering what happened.
Mume wake ananiita mimi ni baba yake.
Her husband called Bishop, "You're my father."
Ni watu ambao wa ushuhuda wa ajabu sana.
The people with a very amazing testimony.
Niliingia kwenye nyumba yao.
Bishop enters in their house.
Hata tulipoenda baada siku moja tumetoka hotelini na mama tukakaribishwa nyumbani mwao. Ukiingia nyumbani mwao nilimwambia mama, nikamwambia naye bishop, nikamwambia bishop, samahani nilisema kitu fulani. Wewe huku nyumbani kwako kama ni mafuta unayakuta yamejaa kama eneo lote hili hili, Limejaa mafuta ya kila namna, sio ya kula, ya nywele, ya mgongo, sijui ya mguu, yamejaa. Nikamwambia hii inakuwa, asema ilikuwa nakusanyaga tu hata sijui nafanya nini.
So Bishop explained to the wife, to Mama Bishop, that I visited this house and I saw
Unaona Mungu anaweza kukutajirisha lakini adui akakuharibu.
God can make you rich and the enemy destroy you.
Lakini leo ni chombo cha ajabu sana.
But today she's a very amazing servant of God.
Chombo cha ajabu sana.
A very amazing servant of God.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.